My name is Edwin Kiprotich Kiptoo. I am 23 years old. I was born in Elgeyo Marakwet County. My dad has two families and my mom was not with him. So nikaletwa na dadangu mkubwa sasa kwa babangu. Alinileta nikiwa mdogo kabisa, sikuwa nimeanza hata kutambaa. So after kunileta nikakuja kuishi na hawa wengine sasa kwa baba. Nikaishi na huyo mama mwingine. So ku grow up, okay, alikuwa mama mzuri, alinilea mpaka nilikuwa class 3 hapo ndio alipass, alikuwa mgonjwa akava. After akava, dadangu akaolewa. So akaenda akaniacha mimi na baba. Saa hiyo tulikuwa tunaishi wote na auntie, sister wa babangu sasa. So huyu auntie alikuwa mlevi, alikuwa kila siku hapendi, anapenda kelele, akilewa, like ananipikia kelele, hanitaki, ananikashifu mambo mabaya. So mimi nilikuwa I grew up in a, nilikuwa naenda kanisani, so nilipata kujua yale values ambayo Christian one, they like when you unasamea ambao wamekukashifu. So nilikuwa humble by then, sikutaka kuingilia hayo nini kelele anapika. So mi nikatoka because baba hakuwa ana concern sana, hakuwa concern about hiyo kulea. So mi nika walk away because nilikuwa bado nasoma. So nikaenda kwa watu, naenda kuishi kwa watu. Saa zingine hata niliishi kwa walimu, nikawaelezea vile nyumbani si poa, nyumbani makelele. So wakakubali, wengine wakakubali, wengine hawakubali, wanakuhost for sometimes, wanakufukuza. So ile struggle ukiwa kwa watu, like unafanyishwa kazi, lazima ufanye kazi ya nyumba, lazima ukafanye kazi ya vyombo. Kila maybe chakula ikiletwa ya hamwezi mkanini, unakula na wasiwasi because ni kwa watu, hujazoeana sana na watu. So nikaendelea, nilikuwa darasa la saba. So mi nilikuwa napenda Mungu, nilikuwa naimba nini. So walimu wengine walikuwa, mwalimu mkuu wa hiyo shule alikuwa anani understand. So saa zingine sina karo cause baba nikimwambia, baba hakuwa concern. Mwalimu mkuu alikuwa ananilipia. Hakuwa ananifukuza nyumbani niende nyumbani kama wanafunzi wengine. So nikaendelea, nikafika darasa la 8. Nikafanya mtihani wangu KCPE, nikapata nikafuzu. Saa hiyo dada yangu hakukuwa na kazi alipoolewa, akafanikiwa, akapata kazi. Saa hiyo nikaingia form 1, nikaingia school fees, na school fees yake akaanza kunisomesha sasa kwa form 1 na form 2. So hapo ndio alinisaidia sana. So nikaendelea, nilipoingia hata form 1 nikaendelea kwa kuomba. Nilikuwa tu na hiyo Ukristo kwangu. Kuomba, nikakuwa spiritual leader, nikafika form 2, nikachaguliwa kuwa prayer coordinator. Sasa hapo ndio babangu alianza kuona hiyo value yangu, akaanza kulipa school fees. Yeah. So 2015 ndio baba alipass. So ndio baba alipopass sasa dadangu akaanza kuchip in, kukuja kunisaidia kimaisha. So hapo ndio alisaidia, nikajoin, nikafuzu, nikapata B minus, sikupata alama ambayo ingenipeleka regular. Nikaenda parallel, nikaitwa Moi University. Nikaenda kupursue education. Pursuing education, it wasn't really my call, it wasn't really like, nilikuwa nasoma, yes, nilifuzu hata nikipewa hiyo mitihani results. Nilikuwa napita, lakini sasa haikuwa call yangu, nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa like najistress sometimes because it wasn't something that I was really into. Kwa campus, nilikuwa most na dwell in modeling.
Because unajua campus kuna ile Mr and Miss Moi University. So nikaenda, lakini by then sikuwa nimepata skills most in modeling. So mimi nikaifika for third year, ndio mambo sasa ilianza kuumana. Dadangu alianza kukataa kulipa school fees. Hiyo jioni nikaenda kumwambia vizuri mimi chenye nilikuwa nataka, mi napenda modeling, napenda fashion. Yeye hakuelewa because most nilikuwa na grew up, nilikuwa napenda kupiga picha, nilikuwa napenda tu kuvaa, yani I used to be unique in my own.